Moja. Brother, huyu mwanamke mzuri hivi, yawa. Ulimkuta wapi? Maana kuna mabachela humu wanateseka, wana miaka 30 lakini bado hawajapata ni mtu sahihi, wanampata wapi? Hem, tuwaambie ili wajue wanaenda kusimama wapi watakapokutana na warembo kama hawa.
Mimi nilipata kanisani.
Kanisani. Jamani, makofi na vigelegele kwa Hansi. Mbona hivyo? Sasa baba, wewe sehemu ambayo unaamka unaiwaza Jumapili ni baa, sijui utakutana naye wapi. Na ilikuwaje? Yani it was how, yani it was how yani tuambie.
Kuna ndugu mmoja anaitwa Chilipo alisababisha hicho.
Ah, huyu Chilipo yuko hapa hapa. Ah, Chilipo naomba uje. Jamani, Chilipo anatafutwa na jeshi la polisi. Yuko wapi? Chilipo huyu hayupo. Atakuwa yuko kwenye kamati ya chakula. Sawa, tumwache tu aendelee na majukumu. Huyu Chilipo huyu angekuwepo angetusaidia sana. Mama, huyu bwana anaonekana ni mpole sana. Hivi kwa mara ya kwanza kitu ambacho alikwambia mpaka ukatamani uendelee tu na mawasiliano naye mpaka leo amekuwa mume wako, kilikuwa ni kitu gani? Anacheka. Jamani, sifa ya mwanamke anayetakiwa aolewe unatakiwa una kaaibu. Sio unaulizwa tu unajibu hapo hapo. Ehe, mama tuambie.
Aliniambia ananipenda.
Jamani, sio eti wewe unapiga tu unasema naomba namba yako ya simu. Tunaweza tukatoka dina, twende kanisani. Sema nia yako ni nini, nakupenda na ikatosha kabisa. Jamani, dada wewe una roho nzuri wewe. Jamani, makofi na vigelegele kwa maharusi wetu hawa. Basi leo hatutakuwa na mengi kwa sababu ndoa ilishafanyika tangu tarehe 10 Aprili katika kanisa la KKKT ushirika wa Majengo. Lakini leo tunayo furaha sana kwa ajili yao wanapokaribishwa hapa wakiwa tayari ni mwili mmoja. Sio, shikilia hapo. Pandisha kinywaji chako juu kabisa, tukiombea heri na baraka na maisha yenye furaha na amani Mr. and Mrs. Hans. Mgeukie jirani yako, kama mpo meza wengi basi msogeze glasi zenu karibu, mtazigonga wote kwa pamoja baada ya kuhesabu 1 mpaka 3. 3, 2, 1, gonga chare. Safi kabisa. Ukimaliza hapo unakunywa, baada ya hapo unakuja hapa mbele kwa ajili ya kugonga cheers. Karibuni sana kwa ajili ya kugonga cheers na maharusi wetu pamoja na wazazi.
Sana sana sana.
Hebu tuambie baada ya reception hii hapa, ungependa uambie neno gani maharusi wa leo?
Wapendane. Kikubwa ni upendo, wapendane, wadumu kwenye ndoa. Hicho tu, sina kitu kingine.
Wewe ni kama nani ama ni rafiki au mfanyakazi mwenzake?
Mimi ni mfanyakazi mwenzake.
Okay.
Ndio.
Asante sana, big up sana.
Nashukuru.
Haina noma. Mtazamaji wa Wajina TV, kama ulivyoweza kuona basi kipindi ilikuwa ni Cheers na hapa ni ndani ya Dubai Plaza. Maharusi wetu ndio hawa ambao wamefanya reception ikiwa ni baada ya ndoa. Mambo, hongera sana.
Poa. Asante.
Watazamaji wangependa kufahamu majina yako.
Naitwa Rehema Mandari, kwa sasa hivi jina lingine Mrs. Hans Chambo.
Una kitu gani cha kuzungumza special kwa siku hii ya leo?
Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ndio tukio lilishafanyika tangu tarehe 10, lakini ndugu wa Kigoma pia wamependa kujumuika na sisi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia tunauona upendo mkubwa kwa watu ambao tunaishi nao,
Una neno gani la kumwambia mzee hapa?
kwamba nampenda Mungu azidi kututunza.
Bana, kabla hujacheza kwaito, waambie kwanza bwana harusi wa leo anaitwa nani?
Anaitwa Hans Chambo.
Neno gani umepanga kuzungumza siku ya leo mahususi hasa kwa sherehe hii?
Zaidi sana kuwashukuru watu wote na pia kumwambia mke wangu nampenda sana.
Aha. Sikia yeye.
Kikutulia uzuri ya mwanamke sio nje, nenda zako, nisikutaki tena. Anatoka nyumbani kama baibui, akifika mtani ana kimini, hataki kabisa kutulia. Ninasema nenda zako mama, nisikutaki tena mama, nenda zako mama, nisikutaki tena. Anatoka nyumbani kama baibui, akifika mtani ana kimini, hataki kabisa kutulia. Ninasema nenda zako mama, nisikutaki tena mama. Alitwende, alitwende, alitwende.
Kucheza ni ruksa, kucheza bure.
Kucheza ni ruksa na kutunza ni ruksa tafadhali.
Sogea tucheze.
Kodi.
Huyu mwanamke kweli kanipotezea muda, mapema ningejua mimi nisingesubutu. Nilimpenda kweli kutoka moyoni, kumbe anafiki ananitumia eti kisa yeye mzuri, anajifanya anajua, kumbe naungua juu. Salama Isabella. Hapo twende. Jean-Pierre Suna Mamuke. Sita. Kati, kati, nenda zako. Piga makofi kidogo.
Napenda kuimba wimbo huu kwa wote, pia zaidi kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kama mtu anaweza akashika maneno kwa haraka haraka, tunaweza tukaimba wote.